Tatizo la maji katika halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma litabaki kuwa historia baada ya serikali ya awamu ya tano kutoa kiasi cha fedha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50 kuendeshea mradi mkubwa wa maji katika kata zote 21 za manispaa hiyo. Akizungumza kwenye baraza la madiwani la manispaa ya Songea, mbunge wa Songea mjini na naibu waziri wa mambo ya nje Dr. Damas Ndumbaro amesema mradi huu unatarajia kuanza Septemba mwaka huu.
Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. Magufuli ina mpango wa kuondoa kabisa tatizo la maji katika miji 26 Tanzania. Serikali imeshasaini mkataba na serikali ya India, pesa hiyo inakuja, na katika pesa hiyo sisi manispaa tumefanikiwa kuwemo. Katika mkoa wa Ruvuma wote sisi manispaa tumefanikiwa kupata dola za Kimarekani milioni 50.89, na hili litaondoa kabisa tatizo lote la maji kwenye kata zote 21. Hakuna kata ambayo itaachwa katika mradi. Tayari ameshapatikana mshauri wa kutengeneza karatasi za zabuni. Mzabuni atatoka India, na matarajio kwamba ikifika Septemba mwaka huu kazi itaanza. Kwa hiyo kazi inaweza kaisha mwakani mwishoni au 2021 mwanzoni. Sasa baada ya kukamilika hiyo, hayo maji yatakayopatikana, hizo lita 46,000 kwa siku ni zaidi ya mahitaji yetu kwa sasa. Tutaweza kutumia haya mahitaji kwa 100% tukifika mwaka 2035. Lakini kabla ya hapo, atakayejenga nyumba yoyote ndani ya manispaa kuanzia sasa mpaka mwaka 2035 atapata maji ya bomba nyumbani kwake.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani katika manispaa ya Songea wamezitaja changamoto za maji zinazoikabili manispaa ya Songea hivi sasa.
Sasa nilitaka kujua ni ufinyo wa bajeti, mnashindwa kununua madawa ya kutibu maji ili wananchi wakapata maji yaliyo safi na salama au ni nini?
Kuna visima vingi sana vya kienyeji ambavyo sio salama sana kwa wananchi wetu.
Kwa sababu nakumbuka mwaka jana hapa alikuja meneja wa SOUWASA, tulimpa malalamiko yetu, akasema anaenda kuyafanyia kazi, lakini hatuoni dalili za matokeo hadi dakika hii.
Katika kata ya mjini ndio mtaa, kwenye mtaa huo wa Mashujaa, katika maeneo mengineyo huko kote hauko mfumo huo wa maji taka.
Mkuzo maji yamefika, lakini tatizo kupata maji yenyewe. Wananchi mpaka waliandamana, walikuja pale kwangu kulalamikia swala la maji, imekuwa ni kero kubwa sana Mkuzo. Yaani kule mabomba yapo, maji hayatoki, lakini cha ajabu anapelekewa bili, mtu analipa mpaka 20,000.
Matarawe shule ya msingi ina choo kizuri sana cha kisasa ambapo sasa kinahitaji matumizi ya maji, lakini mpaka sasa hivi miundombinu si rafiki na maji hayatoki. Aidha, bili ambayo ilikuja mara ya mwisho ni kubwa, karibu milioni nzima.
Hata hivyo, mhandisi wa mamlaka ya maji safi na maji taka Songea SOUWASA, Engineer John Kapinga anataja mafanikio na changamoto zinazoikabili mamlaka hiyo hivi sasa.
Lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo ya miji tuwe na asilimia 95 na maeneo ya vijijini tuwe na asilimia 85. Sasa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Songea kwa sasa tuna kati ya wananchi wastani 250,000, sisi tunawahudumia wananchi 176,000 ambao ni sawa na asilimia 85. Na kwa sasa hivi kwa nini hatujafikia asilimia 95 kama ambavyo tunatakiwa tukaribie? Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza, uzalishaji wetu wa maji kwa siku hauzidi mita za ujazo 11,500 sawa na lita milioni 11,500, wakati mahitaji halisi ya watu hawa 250,000 kwa mwaka huu 18-19 ni wastani lita milioni 20. Na kwa nini hatupati lita milioni 20 kwa siku? Ni kwa sababu miundombinu iliyojengwa inayohudumia wakazi wetu ilivyofungwa ina uwezo kikomo Cha kutozalisha maji mita za ujazo au lita milioni 11,500 dhidi ya mahitaji ya lita milioni 20.